Ni semina ya sanaa ya mapigano ya Shorinji Kempo yenye lengo la kuwajengea umoja na mshikamano kwa washiriki. Nikataka kujua tofauti ya sanaa hii na sanaa zingine za mapigano kama kareti. Mwenyekiti wa Shorinji Kempo Tanzania, Sensei Saidi Zahoro, anafafanua.
Tofauti ipo kubwa sana. Shorinji Kempo wao wana spidi kubwa sana na wana, tuseme kwa lugha ya kigeni, wako very flexible. Yani kwa lugha ya kwetu tunasema wananyumburuka zaidi, ni wepesi sana.
Zahoro anasema wanashirikiana na taasisi mbalimbali kutoa mafunzo kwa washiriki ili waweze kuitumikia jamii kwa ufanisi.
Na taasisi nyingi ambazo zinafika kutoa somo ili mradi waweze kujijua nini thamani yao, nini thamani ya nchi yao, wanatakiwa wawe watu wa aina gani katika jamii yao.
Washiriki hawa wanasema sanaa hii inawasaidia kujilinda na kudumisha amani na utulivu katika jamii.
Usalama kwanza, ndivyo ilivyo, na ukizingatia jiji letu lilivyokaa, pamekaa maparwanja ni wengi, kwa hiyo geuza mwili kuwa silaha.
Kuboresha afya zetu, kukuza uwezo wa kufikiri, lakini pia tunatengeneza networking.
Kama Shorinji Kempo huwa inafundisha jinsi namna ya kuweza kuishi kwa upendo, kwa amani na kushirikiana. Sasa ukaa vijiweni kuna mawazo ambayo tofauti tofauti, mwisho unaingia katika mambo ambayo sio kuwa vibaka, wapolaji.
Semina ya mwaka huu ya Shorinji Kempo inaongozwa na wakufunzi kutoka Tanzania badala ya wakufunzi kutoka Japani na itadumu kwa muda wa siku 3. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.